Serikali ya shirikisho inakadiri kuwa karibu asilimia 40 ya chakula kinachozalishwa nchini Marekani kinapotea kila mwaka. Hiyo ni sawa na pauni bilioni 125 hadi 160 za chakula kilichopotea. Sio tu chakula kinachoharibika, lakini pia maji, nguvu kazi, nishati na pesa zinazotumiwa kutengeneza chakula na kukuletea. Hivi ndivyo unaweza kufanya ili kusaidia kumaliza upotevu wa chakula. Ni muhimu kuelewa ni nini maana ya lebo za tarehe kwenye ufungaji wa chakula. Lebo za tarehe kwa kawaida husaidia maduka kuamua wakati wa kuuza vitu. Tarehe haziambii watu wakati wa kuvila. Hakuna sheria za jinsi tarehe zinavyowekwa. Use by, sell by, best if used by na tarehe zingine hubainishwa na mtengenezaji. Lebo za tarehe hazidhibitiwi na sheria za shirikisho au serikali. Mchanganyiko wa watoto wachanga ndio vyakula pekee vilivyo na lebo za tarehe zilizodhibitiwa na serikali. Wakati tarehe kwenye lebo imepita, chakula bado kinaweza kuwa salama kuliwa. Hii inaweza kusababisha kutupa chakula kizuri kabisa kwa sababu lebo ya tarehe imepita. Dalili bora ya ikiwa chakula kimeharibika ni kwa hali yake. Vyakula vingi bado ni vya ubora wa juu na salama kuliwa kwa muda baada ya tarehe iliyo kwenye lebo. Mifano ni pamoja na mtindi na jibini, siku 7 zaidi zilizopita tarehe kwenye lebo; mayai, zaidi ya wiki 3; chakula cha sanduku, zaidi ya miezi 3. Ni salama kukata ukungu kwenye vyakula visivyo na unyevu mwingi kama vile jibini ngumu. Hakikisha kukata angalau robo inchi mbali na eneo lenye ukungu. Walakini, unyevu mwingi na vyakula vya kupenyeka kama jibini laini na mkate haupaswi kuliwa ikiwa unaona ukungu juu yao. Wakati wowote iwezekanavyo, tengeneza mbolea kutumia chakula ambacho haiwezi kuliwa. Uliza wakala wa taka wa eneo lako jinsi na nini cha kuweka mboji. Jaribu mayai yako kwa kuyaweka kwenye maji. Zikielea ni mbaya, zikizama ni nzuri. Hifadhi chakula kipya nyuma ya kile ulicho nacho tayari ili kuhakikisha unatumia chakula cha zamani wakati bado ni nzuri. Ni salama kunywa maziwa hadi ianze kuwa na harufu mbaya. Kumbuka kuamini hisia zako unapoamua ikiwa chakula kimeharibika. Kuchukua hatua hizi ndogo hufanya tofauti kubwa kwa pochi zetu na sayari yetu. Zijaribu sasa na kwa pamoja tunaweza kukomesha upotevu wa chakula.